Bilionea Bill Gates ameahidi tena kuugawa utajiri wake na kuongeza kuwa hatimaye ataondoka kwenye orodha ya watu matajiri zaidi duniani. Hatua hiyo imekuja wakati mwanzilishi huyo wa kampuni ya Microsoft akitangaza kugawa kiasi cha dola bilioni 20 ambazo ni takriban shilingi trilioni 46.6 kwenye mfuko wake wa msaada. Gates ambaye anashikilia nafasi ya 4 kwenye orodha ya watu matajiri duniani amesema ana wajibu wa kurudisha mali zake kwa jamii. Awali bilionea huyo aliahidi kuugawa utajiri wake mwaka 2010, lakini utajiri wake umeongezeka maradufu tangu hapo. Kwa sasa ana utajiri wa dola bilioni 118 kwa mujibu wa jarida la Forbes, lakini kiwango hicho kitashuka kwa kiasi kikubwa baada ya kugawa dola bilioni 20 mwezi huu kwa taasisi yake ya Bill and Melinda Gates. Kupitia Twitter, Gates amesema taasisi yake itaongeza matumizi yake kutoka dola bilioni 6 hadi bilioni 9 hadi mwakani 2016 kutokana na majanga ya hivi karibuni ya dunia. Wakati naangalia ya baadaye, nina mpango wa kutoa utajiri wangu wote kwenye taasisi. Nitashuka chini na hatimaye kutoka kabisa kwenye orodha ya watu matajiri. Nina wajibu wa kurudisha mali zangu kwa jamii katika namna ambazo zitakuwa na matokeo makubwa katika kupunguza mateso na kuboresha maisha. Na nina matumaini kuwa wengine walio na nafasi ya utajiri mkubwa na upendeleo watainuka katika wasaa huu pia. Gates aliongoza orodha ya Forbes kama mtu tajiri zaidi duniani kati ya mwaka 1995 hadi mwaka 2010 na tena kuanzia mwaka 2013 hadi mwaka 2017. Mwanzilishi wa kampuni ya Amazon Jeff Bezos alimtoa Gates kwenye nafasi hiyo mwaka 2017 kabla ya yeye pia kutolewa na bilionea wa Tesla Elon Musk mwaka huu.